Jioni njema popote ulipo mpenzi mtazamaji wa West TV, karibu kwenye hoja ya West TV. Leo ni Jumatatu ya tarehe 1 mwezi Aprili 2024. Jumatatu ya leo tunaanza Aprili kwa bahati nzuri tu ya kwamba katika hoja ya West TV leo hii tunamhoji kijana chipukizi kutokea Kakamega, Ali Mohammed Farah. Atatajia anafanya shughuli zipi pale Kakamega, kisha tuendelee na mahojiano haya. Mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi wangu hapa ni Kelvin Kibet. Karibu mtazamaji, karibu Bwana Ali Mohammed Farah.
Asante sana Bwana Nick.
Ndio, ndio,
Kwa majina mimi naitwa Ali Mohammed Farah, mkazi wa Mumias pale Lukoe.
ndio.
Mimi ni kijana mdogo sana, nafanya kazi nje, mimi ni mwanabiashara, lakini nimeamua kuja kurudi nyumbani ili niweze kusaidia watu wetu wa nyumbani, kurudisha mkono.
Yes. Kurudisha mkono hapo nje. Unapozungumzia biashara nje, inamaanisha unafanya biashara aina gani, wapi?
Nafanya biashara nyingi sana, nafanya biashara kule Middle East, Saudi Arabia, Qatar, nimekuwa Sudan.
Ndio.
Na unavyojua Sudan sasa hivi ni vita inaendelea. Naam.
Sasa uko hapa nchini kwa muda gani ama umekuwa around for how long now?
Kwa sasa nimekuwa kama wiki moja, niliregea ili niweze kuwasiliana na wenzangu wa Mumias West ili tuweze kusherekea huu mwezi mtukufu wa Ramadhan na Easter katika Wakristo wanavyosema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam.
Na msimu wa Pasaka na vilevile mfungo wa Ramadhani unavyoendelea, najua wengi tu wanawafaa jamii, wanawafaa wanajamii kwa njia tofauti.
Naam.
Sasa kama Farah umekuja kuwafaa wana Mumias kivipi?
Sasa hivi nilikuja na Ramadhan program ya kusaidia wale Waislamu ambao hawajiwezi, lakini pia ilikuwa nafasi nzuri wakati wa Easter nikaingia pia nikafanya yote kwa pamoja ili wote wapate faida, wote wafaidike.
Ukaingia pia? Ndio. Wanafaidi. Ndio.
Sasa hivi nimefanya program yangu, nashukuru Mungu, nimeweza kupatia watu zaidi ya 500 chakula na wamefurahi sana.
Ndio.
Naam.
Msaada huu unakuja kwa aina tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanataka vyakula tu, kuna wale ambao nao wanataka msaada wa kihela, kuna wengine ambao wanataka kama ni maji. Msaada wako unakuja kwa njia gani?
Sasa hivi nilikuwa natoa chakula, nilikuwa natoa kila package ya worth 8,000 taslimu, kila familia, yani kila familia inapata sukari, majani, unga, mchele, mafuta worth 8,000.
Kila jamii, familia. 8,000.
Yes.
Na tukizungumzia kuwafaa watu wa aina hii, watasema kwamba je, Farah huyu kwa maana yake ni mfanyi biashara tu ama pia ni moyo wa kutoa ndio unafanya anawasaidia watu wa Mumias hivyo?
Mimi kwanza nimetoka kwa familia maskini, siwezi kudanganya, lakini nilijituma.
Ndio.
Na mimi kujituma si ati ninasema nimefaulu ama nitasema mimi ni tajiri, lakini inaniuma sana kwa kuwa watu wetu wa nyumbani wamekuwa ni maskini sana.
Ndio.
So sio ati mimi niko na pesa mingi sana ama mimi ni tajiri, lakini ile kidogo ambayo napata namshukuru Mola, nataka kushare na wenzangu wa nyumbani.
Ndio.
Naam.
Na ukizungumzia kufaa jamii inakuja kwa njia tofauti, lakini wapo wale ambao wanasema tusubiri labda serikali tu. Kwa nini mtu binafsi pia ana uwezo wa aina hii wa kusaidia jamii?
Mimi kama Muislamu, nia yangu ni kusaidia kila mtu. Sichagui Muislamu wala Mkristo. Naamini sote ni jamii moja.
Ndio.
Sijui kama unanielewa. Na kila mtu ana right yake ya kusaidia.
Naelewa.
Wewe unaweza kuwa tajiri hutaki kusaidia. Mimi moyo wangu ni tofauti.
Ndio.
Najali watu wangu wa Mumias West. Na sio watu wa Mumias West peke yake. Hata kule Nairobi mimi misikitini natoa maji, natoa sadaka. Sijui kama unanielewa.
Naelewa.
Naam.
Na kujitolea kwa aina hii hutaka msukumo wa utu tu. Je, ni kitu ambacho kimetokea katika familia ama ni wewe ndio unaanzisha tu? Kwa maanake watu watasema lazima kuna msukumo mahali ambao unafanya.
Hapana, hakuna msukumo. Yani kwa ukweli yani tumekuwa tukifanya hivi pale nyumbani. Mama amekuwa akifuturisha watu pale nyumbani, lakini this time round nikasema mimi mwenyewe nataka kufuturisha umma. Nilitumwa kwenda kusoma. Mimi nilisoma Sudan. Mimi nilisoma Sudan. Kwa hivyo ile dini ambayo nimesoma nataka pia niwaelimishe vijana wetu. Usije ukapata ukatoroka nyumbani.
Ndio.
Rudisha mkono wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Na kila siku wanasema ukirudisha mkono nyumbani Kila mtu atakushika mkono.
Ndio.
Hata ndio mti wa matunda mwingine unalingwa mawe, ni sawa, lakini baraka ni kwa nani?
Unalingwa mawe, ndio.
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na wengi watasema kwamba kutojali watu na ubinafsi ndiyo hulka yetu binadamu, na hasa hapa magharibi watasema mmoja aliye na chake anataka ale peke yake na familia yake.
Naam.
Je, ni nini kitachangia kama wewe sasa kujitoa hivyo ya kwamba usiwe mbinafsi tu? Mwingine angekatalia kule UAE ama Qatar aseme mimi nafanya biashara zangu tu.
Kwa kweli mimi nina moyo tofauti. Mimi personally, mimi nimekuwa kiongozi katika university na nimeona mambo mengi. Kwa hivyo, yani kwa ufupi, sote duniani hapa tutoweka. Mimi nikiwa kiongozi, niwe na pesa, niwe na gari, niwe na nini, wewe huna, hatuna tofauti tukifariki. Sote tutazikwa wapi?
Pale pale.
Pale pale. Wewe hawatasema kwa sababu wewe unaendesha gari kubwa, kaburi lako ni tofauti. Hapana. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo mimi moyo wangu ni moyo wa kusaidia.
Kweli.
Hata bila kushikwa mkono ama kufanya nini, moyo wangu ni wa kusaidia. Naam.
Umesema umefikia familia kama 500 hivi hadi sasa.
Naam.
Je, ni mfungo huu wa Ramadhani na Pasaka tu ndio utakuwa unafanya hivi ama ni hali ambayo itaendelea hadi lini?
Sasa hivi ndo nimeanza. Sitaki kujipigia kifua lakini ndo nimeanza.
Ndio.
Wakati Ramadhani ulianza, nilikuwa kule nje. Wajua kazi zetu za hapa na kule, sikuweza kufika.
Ndio.
Kwa hivyo nikatumia kina mama habari, wakapata habari yangu, nikaweza kuwapa lile nilichokuwa nacho. Kisha nikajipanga panga tena vizuri, nikaja mwenyewe sasa in person. Nimekuwa hapa kama siku 4, nimetembea kwenye wards zangu kule Msanda, kule Tenje, Mumias North, wote nimetembea kweli. Yani roho yangu yani inaumia sana. Na huzuni sana.
Ndio.
Kule Tenje, kule Msanda kweli ni kubaya.
Wanaumia.
Viongozi yani sijui kama viongozi wanaangalia watu wetu. Naam, wanaumia kwa kweli.
Na je, katika kugawa kama ni msaada huu, mtu atabaini vipi kwamba hii ni jamii ambayo inahitaji na nyingine haihitaji?
Sasa hivi mimi niko na wale watu ambao wananisaidia kwa ground na wale watu ambao wanajua hizi familia. Mimi kwa kusema kweli mimi niko mbali, lakini lazima niwe na wale representatives. Wananieleza, wananiambia kuna hii familia ina shida, kuna hii familia ina shida, hawa wana shida ya school fees, hawa wana shida. Mimi sio tajiri, lakini lile ninacho nafanya nini? Lile ninacho nafanya nini?
Unatoa.
Natoa.
Wapo wengi tu ambao wanafanya shughuli kama hii, lakini je, wengine watasema kwamba tumesubiri sana viongozi hasa wa kisiasa ndio walete msaada wa aina hii. Inamaanisha kwamba wananchi wenyewe kwa wenyewe tu wanaweza faana, si lazima kusubiri viongozi ambao wamechaguliwa.
Naam, si lazima kusubiri mwanasiasa. Mimi naweza shikana na mwenzangu tuje tusaidie watu wa nyumbani. Sio lazima siasa.
Lakini pingamizi huwa kwa maanake viongozi ambao wamechaguliwa watasema hawa ambao wameanza kusaidia watu wa ground wanataka kuonekana wazuri, sisi viongozi ambao wamechaguliwa ndio tuonekane wabaya.
Naam. Mimi sioni, mimi sisaidii kuonekana. Mimi nasaidia kupata baraka kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye atafanya nini? Atanilipa. Kwa sababu naweza saidia, na unajua wewe unajua siasa.
Ndio.
Waweza saidia na bado ukose kiti. Usipewe, si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo baraka ni kwa nani?
Mungu tu.
Na nani anachagua kiongozi?
Mwenyezi Mungu.
Si binadamu. Binadamu ni nini? Sababu tu.
Ndio.
Naam.
Lakini wapo wengi hapo ambao wamechaguliwa, kama kwa mfano katika ward level kuna MCAs na hata mbunge na kuna serikali ya kaunti.
Yes.
Hujapatana na pingamizi kwa mfano kutoka kwa wale ambao wamechaguliwa kusema kwa nini unafanya hili?
Kwa kweli mimi sijapata pingamizi kwa sababu najua ninachofanya ni haki yangu. Si haki ya mtu na sio lazima niombe ruhusa mtu. Wewe waweza omba ruhusa kusaidia maskini na unajionea na macho.
Huwezi omba.
Bas.
Sasa huko kubaini kwamba hii ni familia ambayo inahitaji na ingine haihitaji, umesema kwamba kuna watu ambao wanatembea mashinani kubaini hizi familia, lakini mfumo wa kugawa msaada, kwa mfano msimu huu ambao tunapita sasa, leo imekuwa ni Easter Monday, alafu mfungo wa Ramadhani unaendelea kwa kiasi kidogo tu utakuwa unaisha.
Naam. Yes.
Je, katika kubaini hizi familia, alafu msaada wenyewe unapeanwaje? Nyumba kwa nyumba ama unawaita mahali pamoja?
Hapana, mimi natembea nyumba kwa nyumba. Kisha Sababu ya mimi kutembea nyumba kwa nyumba, nataka nijionee na macho. Kwa kweli leo nilijionee na macho na ndio maana nina huzuni sana. Sikutumana wala sikusema njooni mahali fulani. Mimi sina hela ya kuita watu kwenye hoteli kubwa kubwa. Oh, njooni kwenye hoteli kubwa tufanye mkutano leo, hapana.
Kama shule ya msingi eti.
Mimi nawatembea. Natembea moja baada ya nyumba nyingine. Moja baada ya nyumba nyingine. Hata sijui kama umepata habari, wamefurahi sana. Mimi mwenyewe nimeongea nao moja kwa moja na bado nitarudi kuongea nao moja kwa moja.
Ndio.
Kwa sababu sio huu mwaka peke yake nafanya hii program. Bado napanga kufanya miaka zingine zijayo. Na huu mwaka nimefanya kama watu 500. Mwaka ujao nataka nifanye kama watu 1000 au elfu ngapi? 3000. Yaani hiyo ni kitu kama ya kawaida. Sijui kama unanielewa.
Lakini wapo wakosoaji ambao wanasema mtu akisaidiwa hivyo sana anakuwa mtu wa kutegemea tu basi, hajitumi, ya kwamba jamii inayorushiwa kila leo samaki haijafunzwa kuwa na ndoano na kuvua samaki itasalia kuwa jamii ambayo imefilisika tu.
Naam. Naam. Naam, hapana, mimi na timu yangu ambayo inafanya uchunguzi. Kabla mimi nije nitoe chakula, inafanya uchunguzi vizuri. Naam.
Na unahisi kwamba ni wapi tumefeli, kwa mfano kama viongozi tumefeli kama jamii kiasi kwamba umaskini unatuzonga kiasi hiki?
Naam. Wajua sisi viongozi wa Western, sisi ni wabinafsi. Nitakuja siku ya kwanza niwaombe kiti, mnipe kiti. Kisha nikishapata kiti nakimbia. Nataka unipatie kiongozi yeyote ambaye unajua ni kiongozi MP wa Western ambaye anaishi hapa Western.
Wanakuja weekend tu,
Wanakuja weekend tu wanatembea, wanafanya nini? Kwa hivyo hawezi jua yule maskini ana shida gani.
wanaelekea
Sijui kama unanielewa. Lakini mimi nimetembea, nimejionea. Nimetembea leo, nimejionea. So ukitembea sana utajionea. Lakini hiyo ukishapata kiti, hata kuonekana mjini hutaonekana. Sasa wewe yule mtu yule maskini atakufikia vipi?
lazima uwe ground.
Atakufikia vipi? Itakuwa ngumu sana yeye kukufikia. Naam.
Lazima mtu awe anaishi nao ndipo aelewe shida zao.
Naam. Bas, lazima wewe uwe unaishi pale nyumbani, pale kijijini, ndio elewe shida za wale watu. Sasa hivi mimi ni mkazi wa Mumias. Nimesoma pale Complex Primary School. Sasa hivi tunavyoongea, ndugu zangu wale ambao mimi nilisoma nao wengi wanafanya kazi ya pikipiki.
Ndio,
Unadhani inaniuma ama hainiumi?
lazima ikuume bwana.
Inaniuma ama hainiumi? Inaniuma sana Sheikh.
Lakini economic empowerment hii ama kuwezeshwa kiuchumi kunakuja kwa njia nyingi tu.
Naam.
Inamaanisha kwamba umaskini huu unatokana na watu kukosa masuala ya kufanya. Kwa mfano ni kazi gani mtu anafanya? Ukisema wote wamezamia pikipiki, inamaanisha hasa hakuna kazi ambayo tunapewa moja kwa moja baada ya shule.
Naam. Naam.
Tutafanyaje basi ili kurekebisha hali?
Yaani mimi kama Ali Mohammed Farah sasa hivi niko na mipango. Sitosema mipango yangu kwa sababu watu wengine wataichukulia kama ni siasa na wapiga siasa ama na wapiga vita.
Ndio.
Si ni sawa?
Kweli.
Lakini mimi nina mpango na youth, niko na mpango na women na niko na mpango na wazee wetu. Naam.
Hii ni mipango ambayo inafaa iende sambamba na shughuli zingine za viongozi ambao wamechaguliwa, ama utawahusisha wao? Kwa maanake bila shaka kutakuwa na pingamizi ya wale ambao watasema bwana, kwa nini uendeleze hiki? Yaani ni mtu binafsi ama ni shirika? Kwa mfano wewe sasa ukiendesha haya mambo watasema ni shirika ama ni mtu binafsi?
Mimi niko tayari kufanya kazi na kiongozi yoyote ambaye atakuja tufanye kazi. Gavana Barasa leo akiniita nifanye naye kazi, nitafanya na yeye. Peter Salasya akiniita tufanye kazi Kakamega County, nitafanya na yeye. Sina upingamizi. Lakini yule atakayenipiga vita, mimi nitaendelea na kazi yangu kama kawaida.
Ndio.
Naam.
Na wajua hali ya kuwafaa watu huhitaji hela.
Naam.
Wengine watasema basi unamfadhili mahali ama unatoa wapi basi hela ambazo unasema kwamba unapeana kama ni kuwafaa kila jamii angalau 8,000 ama kama ni vifaa ama bidhaa zinatosha kiasi hicho cha shilingi 8,000.
Naam.
Inamaanisha lazima kuwe na mfadhili, watasema wakosoaji.
Mimi mwenyewe nafanya kazi. Mimi mwenyewe mwanabiashara. Naam.
Ndio.
Na mimi katika biashara yangu huwa natoa 50% upande wa pesa yangu. Na apart from that, niko na wale wafadhili wangu, sitowataja kwenye kamera, lakini niko na watu ambao wako tayari kusimama na mimi ili nishike watu wangu nyumbani nini mkono, tuweze kuelimishana, tuweze kuinuana.
Ndio.
Ndio hivyo.
Na hali ya umaskini kweli inaweza vutia aibu kiasi hiki ya kwamba Watu wetu hata wakati kuna sherehe kama ilivyokuwa Pasaka, inavyokuwa mfungo wa Ramadhan, ya kwamba tunakosa hadi na chakula. Ni hali ya umaskini tu ama hata na sisi pia tumezembea kiasi fulani kwamba tunahitaji msaada siku zote?
Mimi najua sio hali ya uzembe. Ingekuwa ni hali ya uzembe hatungelikuwa hapo.
Ndio.
Ni umaskini. Kwa sababu sasa mimi nimepata kiti, hakuna mtu wa chini ambaye ataweza kuniona. Unaona? So inakuwa ni ngumu kwa watu wa chini kufikia viongozi.
Ndio.
So wale watu wa chini inawapa challenge, hawezi fikia viongozi wa juu. Sasa wewe niambie, vipi atapata vipi kazi kama hawezi kufikia wewe kama kiongozi? Vipi atapata kazi? Vipi wewe utajua analala njaa? Itakuwa ni ngumu sana.
Lakini viongozi si kufikiwa tu, viongozi ni mipangilio.
Naam.
Ni mipangilio yetu ndio imekuwa duni kiasi kwamba hatuna formula yoyote ya kutoa nafasi za kazi, kutoa nafasi za ajira, kupangilia miradi ambayo inatoa nafasi za ajira.
Naam.
Ni kama hatuna mpangilio wowote. Viongozi tunao, lakini mpangilio wa kutoa nafasi za kazi ndio bado hamna.
Yes. Ama zipo lakini wanazitoa hizo kazi kwa kujuana. Ndio maana mtu wa chini anafanya nini? Anapata tabu ama anaumia. Ndio kwa sababu umaskini utazidi kuendelea wapi?
Mashinani.
Kule mashinani. Na mimi niko hapa kubadilisha hiyo. Mimi nitafanya kazi na watu wa chini. Naam.
Na je, ni kuwafaa watu msimu kama huu tu ama kutakuwa na miradi ambayo unalenga kufanikisha?
Mimi nimesema na nitarudia, sio huu msimu peke yake. Utakuwa ni kama sasa ni kama ni jambo la kawaida, na kuna miradi mingine nimekwambia napanga kufanya.
Ndio.
Naam.
Miradi kama ipi hii? Kwa manake kuna vitu vingi magharibi ambavyo vimekwama, kilimo, biashara na kadhalika. Je, unalenga kwa mfano kuwaunganisha vijana kwa vikundi, kina mama kwa vikundi na kuwapa miradi ya aina gani?
Naam. Mimi mwanzo nataka nalenga wamama na nalenga vijana wetu.
Ndio.
Nataka kushikana nao, nianzishe vikundi. Sitosema kwenye kamera ni nini ambacho nalenga, lakini wewe jua mimi niko na mpango wangu, na mpango wangu ni mpango wa nguvu, na ni mpango ambao utatetemesha Kakamega County. Na mimi sio mimi ni kiongozi, lakini mimi sio elected.
Ndio.
Lakini mimi nitatetemesha viongozi.
Ina maana kwamba hata sisi ambao tujachaguliwa, viongozi ambao hawajachaguliwa katika jamii wanaweza kuwa na mvuto kiasi hiki hata kuliko wale ambao wamechaguliwa.
Naam. Naam, inawezekana. Kama wewe ni mtu mwenye una roho safi na una roho ya kusaidia, inawezekana.
Ndio.
Hakuna lisilowezekana ndugu yangu.
Ndio.
Naam.
Na hali ya sasa ya jamii ya magharibi, hasa huko unakosema kwamba ushatembea Mumias Magharibi, ndio tunafanya kilimo, lakini si kilimo cha kisasa. Wengine watasema kwamba ni kilimo cha kubahatisha tu, ndio maana tumesalia pale pale.
Naam. Naam.
Ni nini tofauti tunastahili kufanya?
Number one, kwanza nataka nimpongeze Gavana Barasa kwa kupatia wakulima fertilizer. Nimefurahi sana, nimetembea kule, nimeona kazi amefanya. I want to congratulate Bwana Gavana Barasa. Kazi nzuri. Na pia wale kuna MCAs kidogo nimeona pia wamefanya kazi nzuri ya kuwapatia fertilizer, lakini jambo lingine ni lazima tuwaelimishe kwa kutumia hizo fertilizers. Kwa sababu kule chini mashinani weza niletee fertilizer lakini sijui kutumia. Ukiniletea fertilizer nielimishe, nijue vipi nitaitumia nipate mavuno mazuri. Naam.
Na tukizungumzia kilimo, yapo mambo mengi ambayo yamefanya kilimo magharibi kukwama. Kwa mfano, ukatalia mimea ya zamani tu. Kwa mfano kama ni miwa huko Mumias unakotoka, watu walikuwa wamezoea miwa tu.
Naam. Naam.
Hatufanyi diversification ama kufanya kilimo mseto, na ndio maana tumekwama kiasi kwamba wakati tunahitaji chakula hamna chakula.
Yes. Naam. Naam.
Tutafanyeje ili kubadilisha mawazo ya wana magharibi kwamba lazima tufanye kilimo mseto?
Wajua watu wa chini wameamini ya kwamba kuna chakula fulani hawawezi panda. Hizi chakula ni za watu fulani.
Ndio.
Mimi nataka niwakosoe na nataka niwa challenge ya kwamba wasiwe na hiyo mentality. Ukiwa mkulima, amini ya kwamba waweza fanya ukulima mahali yoyote, pahali popote uliko. Sijui kama unanielewa.
Kweli.
Lakini watu wa mashinani wameamini ya kwamba kama watu wa Mumias wameamini ya kwamba ni miwa tu tuweza panda ili tuuze.
Miwa.
Kuna mambo mengi ya ukulima wanaweza fanya. Naam.
Na unasema kwamba unafanya biashara ughaibuni, na hivyo biashara ni sehemu moja ambayo wana magharibi hatujulikani kwayo sana, lakini ingawa kuna masoko, kuna towns ambazo tunafanya biashara.
Naam. Naam.
Biashara pia lazima igeuzwe kwa kiasi fulani ili iendelee kutupa mapato.
Naam.
Tufanyeje basi kugeuza biashara? Kwa manake ni akili ya biashara hatuna, ujuzi wa biashara hatuna, ama hatuko interested na biashara, ndio maana biashara yetu ni ya kawaida tu, nyanya na mboga sokoni tu.
Naam. Naam. Sasa nataka nikwambie kitu moja. Wajua biashara ni biashara. Lakini biashara bila management si biashara. Wewe huwezi fanya biashara uwe unakula profit kisha wataka bado biashara iendelee.
Ehe. Eti unawiri kibiashara.
Haiwezekani. That's why hapa Mumias West lazima tuelimishane. Kitu cha kwanza tuelimishane. Mimi nikikupa biashara, nitakupa example. Mimi saizi sio mbunge.
Really?
Sawa? Lakini Mungu akinijalia niwe mbunge. Hata nisipokuwa mbunge, nitakupatia very simple example. Saizi nikitaka kujenga vijana wangu, nitanunua pikipiki 10 niwapatie. Sitaki wanilipe, lakini waniletee pesa ngapi kwa siku? 100. Wakifikisha ile pesa yangu yenye mimi nataka 70,000. Pikipiki inabaki inafanya nini?
Kila mmoja
Inafanya nini?
inakuwa ni yake, inakuwa ni yake.
Inakuwa yake. Nimemsaidia ama sijamsaidia?
Lakini 100 itachukua siku ngapi ufikishe?
Hamna shida. Sisi ni watu wenye subra. Naam.
Ndio.
Ama ukimwambia nipatie 500 kwa siku, lililobaki peleka nyumbani. Umemsaidia moja, msaidia. Kisha hiyo 500 ikifika 70,000
Inasalia pikipiki inakuwa ni yake.
ni lake. Nimemsaidia, sijamsaidia?
Lakini biashara lazima tufanye biashara tofauti kidogo mbali na hii ya pikipiki, kwa maana mfano ya kwamba lazima tuwe na management, isije ikawa ni
Hamna shida. Hii nilikuwa nakupa tu example. Naam. Nilikuwa nakupa example. Yes. Hapa nyumbani ninachoona ama nilichoona, wanabiashara ni wengi. Kila mtu anataka kufanya biashara, lakini tunachokosa ni management. Biashara bila management ni kazi bure tunafanya. Naam.
Na biashara mijini inahitaji pia security ama usalama, lakini wengi watasema kwamba miji yetu haituhakikishii usalama sana, na ndio maana biashara nyingi, hata wale ambao wanataka kuwekeza biashara katika baadhi ya miji yetu wanaogopa, wanaelekea nje kama ni Eldoret, Kisumu, Nairobi, kwa sababu ya hali ya usalama kidogo. Sijui kama hili pia linachangia wawekezaji kuogopa, na hivyo wasipowekeza mali yao ama miradi yao hapa, inamaanisha vijana wengi pia wapate nafasi hapa.
Naam, mimi katika agenda yangu nyingine ni security. Security is very important. Na lazima viongozi washughulikie. Kama hakuna security,
Kuna wa investors.
hakuna investors. Hakuna mtu ambaye atakubali kukaa pale, maana atajua pale anytime nitanyang'anywa, nitapata hasara. Kwa hivyo security is very very important. Naam.
Wasema charity begins at home.
Charity begins at home.
Kwa nini ukaanzia Mumias pale? Kwa sababu unatokea pale, ama kuna sehemu zingine za Kakamega ambazo unatoa pia msaada? Kwa manake kama ni Waislamu hawapo Mumias West tu.
Mimi sijasaidia Muislamu peke yake. Nimesaidia hata Wakristo, nimewasaidia leo.
Ndio.
Kwa sababu ya nini? Nilikuwa na combine Eid al-Fitr, Ramadan na Easter.
Ramadan na ndio.
Sijui kama unanielewa. Na sijafanya pale Mumias peke yake. Ningelikuwa mbaguzi, ningelifanya pale nyumbani watu wa Mumias, Lukoe peke yake. Lakini sijafanya pale Mumias peke yake. Nimetoka nimeenda Mumias North, nimeenda Etenje, nimeenda Msanda na bado nitafanya zaidi. Naam.
Inamaanisha pale Mumias ni wewe tu ulijitokeza, ama kuna mashirika mengine, watu wengine ambao wamefanya mambo yao?
Kwa kweli mimi sijui. Mimi nafanya lile ninachoweza.
Umefocus kwa mambo yako.
Nimefocus na mambo yangu.
Ndio.
Sijafocus na mambo ya mtu mwingine. Naam.
Na je, hili unafanya peke yako tu? Kwa maanake ushataja kwamba ndio kunawezekana kukawa na management team ambayo inakusukuma. Wao ni watu wa ground tu, ama pia nao unatoka nao kufanya nao kazi pile za biashara kule ugaibuni, ama ni msukumo wako peke yao wewe peke yako wewe ndio umewavuta sasa ili waungane nawe kama management team?
Nataka nikwambie kitu moja. Umoja ni nguvu.
Utengano wa dhaifu.
Naam. Kwa kusema ukweli, mimi na ndugu zangu wako nje pia. Wamenishika mkono. Wameniambia sio lazima sisi tujitokeze, lakini wewe unaweza jitokeza na turudishe mkono nyumbani. Lakini watu wa ground mimi mwenyewe nimewashika. Because mimi sikuangi Kenya. Mimi kuja natoka, kuja natoka. So lazima nikuwe na timu yangu. Niko na timu yangu ambayo inafanya hii kazi. Na inafanya hii kazi bila wasiwasi. Hata nisipokuwa, kazi inaendelea. Naam.
Na je, nafasi za biashara hizi jamani haziwezi patikana watu wa Mumias wabebe wapeleke Qatar wengine wao wanasema bwana, tusiwe sisi ni wakusaidiwa tu, hata na sisi tupelekwe huko nje.
Sasa hivi tunavyoongea, niko naongea na PS Wa Foreign Affairs anaitwa Madam Njogu, Roslyn Njogu.
Ndio.
Nimefanya mkutano na yeye. Hata ukienda kwenye Twitter yangu nimemwandikia, namuomba anisaidie kama kiongozi wa Mumias West, anisaidie tutoe vijana, tutoe wamama, tutoe wasichana waende kule nje.
Ndio.
Na sio lazima wamama peke yake, hata wazee wanaweza kwenda, na wazee pia wanaweza fanyiwa training na wakafanya jambo moja mbili tatu. Na pia mimi katika links zangu, niko na links zangu zenye mimi pia nina mambo ya one of my agendas ambayo ni education.
Wasema kazi.
Nataka nitafutie watu ama watoto wa kwetu scholarship.
Ndio.
Kama mimi mmoja wao nilisoma Sudan, mbona mimi nisitafutie mtu mwingine pale Egypt ama pale Saudi Arabia? Sijui kama unanielewa.
Na tukizungumzia nafasi za nje, wengi watasema kwamba nafasi zinazopatikana nje ni zile za manual labor, ya kwamba si kazi ambayo mtu anaweza jivunia eti.
Naam. Naam.
Wengine ndio maana wamesalia hapo, ukiwaambia waende ughaibuni wataukataza tu.
Naam. Naam. Wajua, nataka nikwambie kitu moja. Mimi siwezi promise kila mtu kazi. Sijui kama unanielewa. Lakini kwa wale ambao nitaweza, nitawasaidia. Kwa wale ambao siwezi, tutakaa chini tujipange. Naam.
Ndio, asante. Anaitwa Bwana Ali Mohammed Farah kutokea pale Kakamega, hasa Mumias Magharibi. Tunazungumzia, je, tunaweza wafaa wenzetu katika jamii kivipi? Wapo wengi tu ambao wanajitokeza, lakini wengi pia ambao wamejificha, wanasema kila mmoja ajipange kivyake. Hiyo ni awamu ya kwanza tu. Awamu ya pili pia tutakuwa tunazungumzia mbali na kutufaa katika msimu kama huu, misimu gani ingine ambayo atakuwa anatufaa, miradi kama gani, sekta ya elimu, atafanikishaje msaada wa aina hiyo? Ni katika awamu ya pili, usikwende mbali. Naam, karibu tena mtazamaji wa West TV kwenye hoja ya West TV awamu ya pili na katika 34 baada ya saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki. Studioni tunaye Bwana Ali Mohammed Farah ambaye ni kijana chipukizi, amejitokeza kule Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega kufaa jamii. Wajua jamii yetu inastahili kuwafaa kwa njia tofauti tofauti, na hasa msimu huu ambapo amekuwepo na msimu wa Pasaka na vile vile mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani pia amezidi kuwafaa wana Mumias Magharibi. Bwana Farah, karibu tena.
Asante sana.
Tuzungumzie swala la elimu kidogo. Je, kwa maanake ushazungumzia kwamba wewe umepata scholarship labda ama kusomea nje. Kwanza Sudan kulikuwaje kielimu?
Kielimu Sudani mimi nashukuru sana, imenielimisha sana. Hususan kwenye dini.
Ndio.
Ilinifanya mpaka nikakuwa na imani. Naam.
Na je, inagharimu nini basi ili mmoja kupata elimu ya aina hiyo nje ya nchi?
Naam, kwa kweli lazima uwe umefanya vizuri katika kidato cha form 4.
Ndio.
Naam. Kama umefanya vizuri, kuna uwezo na kuna uwezo na ni mambo ya kujuana pale hapa kule, kisha utaenda ukasome.
Sasa hasa kule Sudan wewe umesomea kazi gani? Kwa mfano kama ni taaluma, kwa maanake ilikuwa baada ya kidato cha 4.
Naam. Sudani mimi nimesoma sana. Nimesoma mambo ya education. Naam. Nimesoma mambo ya human resource and management.
Education maanisha walimu.
Nimesoma mambo ya business management and administration. Nimesoma United Nations Academy. Mambo ya UN.
Ndio.
Naam.
Na elimu ya aina hii inamaanisha kwamba ni kama kufadhiliwa hivi hivi, kama ni scholarship, unalenga kutoa nafasi kama gani hizi kwa watu ambao wanakujua ama unaowajua kule Mumias na kaunti ya Kakamega, ili hata nao wafaidike kupitia ufadhili wa aina hii wa elimu?
Naam, wajua hapa Kenya tuko na Ministry ya Education na tuko na Minister wa Education ambaye lazima awe na policies za kupeleka watu nje.
Ndio.
Mimi pale nitatafuta, kisha nitasukuma, kisha pale ministry yenyewe ndio itapitisha.
Ndio.
Na mimi sina haki ya kusema huyu ataenda, huyu ataenda. Lakini mimi nina haki ya kuchagua ule, yule, yule nipeleke. Wakienda itakuwa mambo ya Mungu.
Basi.
Wasipoenda tutarudi tena tuchague wengine. Naam. Yaani mimi sina nguvu ya kusema wewe utaenda pale, wewe hapana. Lakini mimi niko na nguvu ya kupeleka. Naam, katika ministry.
Kuwasilisha majina huwa ni jambo rahisi, lakini pia kuna mahitaji ambayo mmoja anahitaji ili kupata scholarship ya aina hii, hata kuelekea nje.
Naam.
Watu wetu wengi kama vitambulisho ndio hawana, watapandaje ndege? Haya ni mambo basics, mambo ya kimsingi ambayo lazima uwajuze mwanzo, ianze na elimu hapa mashinani.
Naam. Naam. Wajua, mimi najua vijana wengi ambao hawakuwa na kitu kwao, lakini walipata scholarship, tukafanya harambee na wakaenda na wakajikakamua.
Ndio.
Sasa hivi ni madaktari, wengine ni walimu, wengine ni wainjinia. Sijui kama unanielewa.
Kweli.
So mimi naamini hakuna jambo lisilo wezekana.
Inawezekana.
Yes.
Na si swala la elimu tu, pia nafasi za ajira hizi, watu wengine wanatorokea mataifa ya nje. Je, kwa kutupa taswira tu, sekta ya ajira inakaaje nje ya nchi? Kwa maanake watu wengi hutamani kwamba nitoke Kenya bwana, niende nipate dola.
Kwa kweli nje ni vizuri kama umesoma. Sitaki kukudanganya.
Ndio.
Kwa kweli nje ni vizuri sana kama umesoma. Lakini kama hujasoma ndo lile jambo ambalo ulikuwa unaliongelea la watu kufa kule Saudia, watu kufa kule Qatar.
Kunyanyaswa.
Lakini pia ujue huyu PS wa Foreign Affairs nataka nimpongeze sana kwa sababu amefanya kazi ya maana sana kwa kuweka zile policies. Wanaweka zile policies so that Wakenya wakuwe protected.
Usiende tu na kuachwa.
Usiende tu na ukapata tabu kule ukaanza kuteswa ukafanya nini. Lazima atakuja na policies. Na ukienda pale katika Ministry of Foreign Affairs, policies ziko sasa hivi. Hakuna zile mambo za watu kuchukuliwa kupelekwa kule ng'ambo bila kuwa registered, bila kuwa na, kuna mambo kadhalika ambayo lazima uwe nayo na lazima serikali ijue.
Ndio.
Naam.
Na masuala haya ya ajira na elimu yanamaanisha kwamba nafasi za ajira nchini Kenya ni chache, na ndio maana wengi wanaelekea kule ughaibuni. Lakini je, hapa mashinani, kwa maanake wewe unatembea mashinani katika shughuli za kwako, kama ni za kugawa chakula hivi cha msaada tu, je, ni nini kifanywe mashinani? Watu wengi wanasema mashinani hapa tuna tabu kwa sababu hata usafirishaji wa chakula tu kufika sokoni, mazao yetu kama wakulima kufikisha sokoni, bei ni duni, lakini pia barabara mbovu zinafanya hatu access masoko haraka.
Sasa hivi mimi nataka niambie viongozi wa Kakamega County washikane, wasipigane vita, wafanyie wananchi
Kazi
mambo mazuri na kazi nzuri. Kwa mfano hiyo mambo ya transportation, hii shida yote ni mambo ya barabara. Kumaanisha viongozi wakishikana watengeze barabara, kutakuwa na shida ya kufikisha chakula sokoni?
kutakuwepo.
Ndio hivyo sasa. So ni viongozi wakae chini, washikane, wafanye kazi, waache kupigana vita. Naam.
Na wengi watasema kwamba ndio nikose pesa lakini niishi katika mazingira ambayo ni mazuri. Wewe unatembea mashinani, maboma ya familia nyingi, nyumba za nyasi, kama ni ya mabati pia iko ready on your marks, lakini pia hizo barabara mbaya, yani mazingira ambayo tunakaa katika baadhi ya familia zinakaa mazingira duni sana.
Naam.
Hili ni jambo ambalo linatunyima utu kama binadamu. Wengine wameathirika hadi nafunza.
Naam.
Huoni kwamba shida ni viongozi ama ni shida ni jamii? Tunaangaliana tuna kusema wacha atabiki.
Wajua shida ni viongozi na jamii sote. Lazima sote tushikane ili tuweze kufanya nini? Kusonga mbele. Maanake kiongozi anaweza kuwa anataka kweli kusaidia, lakini wanajamii hawataki. Kwa hivyo inakuwa ile challenge kwa kiongozi. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo pia lazima wananchi wa Kakamega County wajitokeze na wajue ni nini wanataka. Naam.
Kufaana kutakuwa moja kati ya mikakati ambayo itasaidia sisi kujitoa katika lindi la umaskini. Na kufaana hapa namaanisha kwamba mwananchi kwa mwananchi ni kushikana mkono tu. Otherwise tukisubiri kwamba serikali itafanya, kiongozi atafanya, hali ya umaskini hadi nafunza zinatuathiri kiasi hiki vijijini kwa sababu ya kutofaana.
Naam. Naam, hii kutofaana ndo big challenge hapa katika mji wetu wa Western. Na sio Kakamega peke yake, hata Bungoma, hata kule Busia.
Ndio.
Sijui kama unanielewa. Naam.
Ndio. Na tukizungumzia changamoto hizi ambazo zinatokea katika jamii, yani jamii zetu nyingi tu, athari za umaskini ni kwamba watoto hawakwendi shuleni, wengine wale ambao hawakwendi shuleni wanaishia hata katika visa vya unywaji, ubugiaji wa pombe na matumizi ya mihadarati, na wengine hata kugeuka kuwa wezi.
Naam.
Hivyo ni jamii ambayo lazima tuishikilie kwa namna zote. Je, kama Farah, unaona kwamba tufanye nini tofauti hasa kubadilisha jamii ili tusiwe na vijana ambao wanapotelea kwenye unywaji wa pombe tu?
Naam. Cha kwanza nilivyosema, lazima tuelimishe. Huwezi nipea mimi kazi kama hujanielimisha hii kazi inafanywa vipi. Si ni kweli? Lazima tuelimishe.
Ndio.
Tukishawaelimisha ndivyo tutasonga mbele. Naam.
Ndio. Na wengi tu kuna wale ambao watasema kwamba Kwa manake jamii yetu inategemea mambo kama wewe unavyofanya ya msaada, ya kwamba usipotupa leo msaada basi kesho utakuwa mbaya.
Naam. Naam.
Ili utusaidie kila leo, hivi ulivyoanza itakuwa ni kila siku ama ipo mbinu ambayo itasaidia watu kujitegemea kwa kiasi fulani?
Kwa chakula, kwa kusema ukweli, nitaifanya kila mwaka wakati wa Ramadhani. Hiyo sitapinga, kwa sababu kuna Waislamu wamesimama na mimi. Na hii chakula hatukusema ni ya Waislamu peke yake, hata Wakristo pia watapata.
Ndio.
Naam. Lakini mimi kama kiongozi kutoka Kakamega County nataka nije na mbinu tofauti tofauti ili kesho wasinitegemee, niweze kuwafanyia project ambayo watafanya nini? Watajitegemea.
Wapo wale ambao wanahitaji maji. Kwa mfano kaunti ya Kakamega kijumla, serikali ya kaunti hiyo inajaribu kuweka maji hadi pale mlangoni, lakini mengi yanastahili yafanywe. Kama ni sokoni, tuwe na vyoo vya kutosha, vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana wana miradi kadhaa, kama kwa mfano kama ni ufugaji wa ng'ombe, lakini wanahitaji facilities ambazo zinawasaidia hadi hapa mashinani, isiwe ni sokoni tu, isiwe ni towns peke yake ambazo zina stima, zina maji. Haya ni mambo ambayo yanastahili yafanywe hadi mashinani.
Naam.
Sijui nini, kama kwa mfano wewe utachukua hatua kama gani kuhakikisha kwamba kama ni vikundi vinafikiwa na umeme, vinafikiwa na maji safi?
Naam. Kwa kweli nitaka kwanza nimpongeze Gavana Barasa. Mimi nimetembea kule mashinani. Mimi nimeona kazi ambayo gavana amefanya. Mimi nitamuunga mkono na nitamshika mkono na yeye pia akinishika mkono.
Ndio.
Naam. Na nitaweza kuendelea kusambaza hayo maji, hiyo stima kwa wale ambao hawana. Sijui kama unanipata. Naam, lakini County Government of Kakamega, I want to thank them so much because wamejaribu kwa kweli. Ndio waweza pata familia haina kitu chakula lakini ina stima. Naam, na ina maji.
Ndio.
Hata leo kuna familia moja ambayo nilienda, kwa kweli nilisikitika sana. Maana yake walikuwa wananiambia Mungu akubariki sana. Sisi hapa tulikuwa tuwatengeneza tu uji, twakunywa, twafuturu nayo. Naam.
Na wajua msaada wa aina hii huja na changamoto zake, ya kwamba wapo watu ambao watasema basi kwa manake umejitokeza, tujue kwako, sasa tuanze kila asubuhi ni kwako tu.
Naam.
Wananchi nao hawachoki, wakisikia kuna msaada wa sehemu yoyote ile wataraukia kule. Watu washaanza kuraukia kwako ama bado?
Naam. Kwa kweli nimepokea simu nyingi, kwenye Facebook nimepata message nyingi, na kwa kweli mimi kama kiongozi nitasaidia nilicho nacho. Naam.
Na nishakwambia kwamba pingamizi huja kwa njia tofauti.
Naam.
Yaani uwe tayari kwa pingamizi za aina yote, ambapo viongozi ambao wamechaguliwa sasa wataanza ni kama kuwindana, wanasema huyu anasaidia, anatoa wapi hela, tumchunguze.
Naam.
Hivyo hivyo mambo ya uchunguzi yataanza hivi karibuni, na hiyo ndio changamoto mojawapo ya watu kujitoa, na ndio maana sisi wengine wetu wanasema basi hatusaidii kwa maana tutachunguzwa sana, tutapigwa tochi sana.
Naam. Manake kwa kweli mimi sifanyi biashara haramu, na mimi si muuaji, na mimi nafanya kazi yangu halali. Wacha waje wanichunguze. Mimi niko tayari na nitawaonyesha ni wapi natoa hela ya kusaidia watu.
Ndio.
Naam.
Na ukizungumzia msaada wa aina hii, nishakuuliza kwamba kama utakuwa ni jambo ambalo litaendelea kila leo na pia ni miradi ambayo itaanzishwa ya kuwafaa watu ili wasije wakategemea msaada tena msimu kesho ama mwaka ujao. Ni nini kitafanywa cha muhimu mwaka huu? Kwa mfano, unalenga kufikia mwisho wa mwaka huu tuwe tumetekeleza mradi gani ambao vijana watajishikilia pale, kina mama watajishikilia pale, ili isije ikawa tena mwezi Agosti wanasubiri uje usaidie utoe chakula.
Kwa kweli sasa hivi mimi na miradi mbili ambayo inakuja. Sitotaja ni gani, lakini before December yatakuwa yamekamilika.
Ndio.
Haya miradi yatanisaidia sana na yatasaidia watu wetu wa nyumbani.
Ndio.
Kwanza itasaidia vijana. Mimi mwenyewe natafuta vijana sana. Wajua vijana wetu ni wazuri. Utapata kijana maybe ni mzuri yajua kucheza mpira, yuko na talent, lakini hana ile uwezo ya kufika kule juu na maybe kwenda kucheza kule Ulaya. Si ni kweli?
Ndio.
Wewe wajua wachezaji wangapi wa Arsenal ni Afrika?
Siku hizi hawana wachezaji wengi wa Afrika hasa.
Na sawa, nataka uniambie timu ambayo wajua wale wachezaji ambao kuna Afrika.
Waafrika ni wachache mno, hasa katika ligi ya Uingereza, Waafrika wachache mno.
Naam. Ni sawa, lakini huwa wanasema nothing is impossible. So kwa mfano nikipata vijana ambao wana talanta nzuri, niwe na uwezo wa kuwafikisha kwa Minister wetu Ababu Namwamba. Ababu Namwamba kuna uwezo wa kuwasaidia hawa vijana kwenda kucheza kule ng'ambo. Kisha watakuja kusaidia jamii yetu. Si ni ukweli?
Ndio.
Ni ukweli.
Na kumekuwepo na dhana kwamba tukisaidia wengi huhamia nje. Si viongozi tu wanahama, hata wale ambao mmefanyia harambee kusoma, wakishasoma wanahamia majuu, wanasema wenyewe hapo mashinani.
Naam. Naam.
Je, tutafanyaje kuondoa kasumba hii ya watu kutorudi na kusaidia jamii kama wewe ulivyojitokeza? Yani wewe ni mmoja kati ya watu 100 labda ambao wangefaa jamii.
Wajua nilivyokwambia, kila mtu ana nia yake. Wewe waweza kuwa na nia ya kwenda kule nje kusoma, kujitajirisha wewe mwenyewe kibinafsi.
Binafsi.
Lakini mimi nilikaa chini nikafikiria, nikishajitajirisha kibinafsi, ni nini itanifaidi? Naam.
Ndio.
Ni nini nitakachofaidika nacho? Hakuna.
Hivi ni mambo ya kibinafsi tu, mtu anaamua mwenyewe.
Naam, ni mambo ya kibinafsi. Naam.
Je, wapo viongozi wa kisiasa pale Kakamega ambao kutokana na juhudi ambazo unaweka kwa kufaa jamii wamekufikia, wamekupigia simu hata kupongeza tu?
Naam, nimepokea simu nyingi sana, nashukuru. Na mimi pia nimewaambia nitazidi kusimama na kusaidia watu wetu. Nimepokea simu nyingi. Naam.
Shida hizi na changamoto za jamii ni nyingi kiasi kwamba kila mmoja anaweza fanya mradi wake tu, ili isije ikawa kwamba kuna mwingiliano. Kwa mfano MCA aone kwamba unafanya kazi yake, mbunge aone unafanya kazi yake.
Naam.
Jamii ina changamoto nyingi kiasi hiki kwamba kila mmoja anaweza fanya shughuli zake tu bila mwingiliano wowote.
Nilivyokuambia, mimi nafanya hizi project kwa kutumia hela yangu binafsi. Lakini kesho nikipigiwa simu na governor, njoo kwa ofisi, nataka tufanye project ABCD, siwezi kataa. Nikipigiwa simu na MCA, njoo tufanye project ABCD, nitafanya. Maana pia wale hawawezi kufanya kila kitu pale.
Kila kitu.
Sijui kama wanielewa.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Kwa hivyo utapata governor amefanya mambo ya stima, mambo ya maji. Mimi naweza kuja nikafanya mambo ya chakula. Si lazima governor afanye mambo ya chakula. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Na mambo ni mengi katika jamii yetu. Naam.
Na wapo wengine ambao watasema jamani, we si ungeleta basi mbegu na mbolea hii ambayo angalau imepunguzwa bei, nenda ukachukue nyingi kwa kupunguziwa wewe bei, alafu wagawie watu, kwa manake wazalishe chakula wenyewe.
Naam. Naam. Ndio inawezekana, lakini kwa sasa hivi mimi nilikuwa na focus na mambo yangu ambayo ilikuwa ya iftar na Easter.
Ehe. Ndio, ndio.
Kwa sababu nilikwambia kuna zile familia inasikitisha sana, wana fast na hawana kitu hata ya kunywa. Na nilikwambia kuna familia ambayo aliniambia walikuwa wanafuturu uji peke yake. Ilinisikitisha sana. Akaniambia, kijana, asante sana, Mungu akubariki. Nilifeel huzuni sana, lakini nikakuwa ile furaha ndani yangu, lakini singeliweza kumuonyesha, lakini nilikuwa ile furaha.
Kwamba umesaidia angalau.
Yaani mimi furaha yangu ni awe satisfied. Yes.
Jamii ambayo haina njaa kama unavyolenga kufanya wewe, jamii ambayo haina njaa inapanga mambo ya kesho. Je, unadhani kwa kuwawezesha wana Mumias Magharibi watakuwa na uwezo basi wa kupangia mambo ya kesho ambayo ni bora zaidi kuliko sasa?
Na mimi naamini tukiwaelimisha hakuna lisilowezekana ndugu yangu.
Ndio.
Tatizo ni pale kuelimishana. Naam. Naam.
Kuelekea mbele tukihitimisha, je, kuelekea mbele kama mwaka mmoja ujao, miaka miwili ijayo, miaka mitatu ijayo, unataka kuona jamii ambayo inafananaje kule Mumias na Kakamega?
Mimi nataka nione pale youth wamejitokeza wanapiga kazi. Hawana hizi mambo za kuiba, hawana hizi mambo za kupewa 200 kwenda kufanya fujo. Nataka wajitokeze, tushikane, tufanye kazi. Wamama mimi nataka wajitokeze pia waweze kufanya mambo kama ya tailoring, wawe trained, yani waweze kufanya, wajua kama mji uko busy, mambo yanasonga.
Kweli.
Lakini mji ukilala, mambo yanafanya nini?
Nakwama.
Yanalala. Na pale ndo unapata maybe a lot of criminal activities going on. Kwa sababu kila mtu anataka kufanya nini?
Kula.
Kula. Sijui kama unaelewa. Lakini youth wakijitokeza pale wanafanya kazi pale moja mbili. Wamama wetu wameshikana, wanafanya pale kazi moja mbili. Mambo ya dini yanaelekea mbele. Swala zinaendelea. Pale makanisani watu wanaomba. Waona yani mji utakuwa busy na watu kila mtu atakuwa anapata anachoweza. Sijui kama unanielewa.
Ehe.
Naam.
Na mwisho wa siku hili hutokosa kukutana nalo hapo Mumias, watasema basi kwa manake unawasaidia watu sana, unalenga kiti cha kisiasa, na hilo litakuwa moja kati ya mambo ambayo yatachochea wale ambao tayari ni viongozi pale kusema wewe unataka kutafuta kiti ambacho tayari mwenyewe yupo, hivyo tofauti itatokea. Ni wadhifa wa kisiasa unatafuta kwa kuwasaidia wana Mumias ama ni msaada tu ambao wenyewe siku nyingine wakifikiria ama kuwaza kuhusu?
Kwa kweli mimi nimekwambia kiongozi ni Mungu anafanya nini?
Ana, ndio.
Anamchagua. Wananchi wa Mumias ama wanajamii wa Mumias kesho wakisema Ali Mohammed Farah nataka uwe kiongozi, mimi nitakuwa kiongozi.
Kutokana na matendo ama vitendo, eh?
Kutokana na vitendo yangu nitakuwa kiongozi. Na hata bila wao mimi sasa hivi namshukuru Mungu, mimi ni kiongozi, mimi nawasaidia watu.
Tayari. Tayari unafanya mambo.
Na si nasaidia watu kwa sababu nataka ile, lengo langu sio ile kiti.
Na wadhifa fulani.
Lengo langu ni wanajamii wangu pia waweze kupata kile mimi ninachopata. Sijui kama unanielewa.
Kuboresha jamii. Ndio, ndio.
Kuboresha jamii. Lakini wananchi wakija wakasema wewe umetufaa siku nyingi, kaa pale, mimi niko tayari.
Basi wewe manake umetufaa siku nyingi. Ndio.
Naam.
Sasa ni mambo ambayo yataendelea, ndio, lakini kwa dakika moja tu kama una neno la mwisho basi tukihitimisha makala ya leo.
Naam. Sasa hivi mimi ningependa kuambia watu wa Mumias West, tuko pamoja, tuendelee mbele, tuelimishane, tuache mambo ya fujo na tuelekee mbele kimaisha. Naam.
Asante. Anaitwa Ali Mohammed Farah. Ni mazungumzo ambayo ndio kuanza tu. Najua kwamba siku za mbeleni pia, mbali na shughuli ambazo zinafanywa sasa hivi, patakuwepo na mazungumzo ya siku zijazo kuhusu mambo tofauti na miradi ambayo unalenga kuanzisha. Lakini niseme asante kwa kufika kufanikisha hoja ya West TV Jumatatu ya leo. Leo wamesema wengi kwamba by saa 6 walikuwa wanadanganyana, lakini sisi jioni hii hatujadanganyana. Haijakuwa Fool's Day leo kwetu jioni hii, asubuhi labda, lakini ikifika saa 6 watu washajanjaruka, na ndio maana tumezungumza mambo ya Mumias Magharibi na vilevile kaunti ya Kakamega. Shukran mtazamaji wa kufuatilia. Mwelekezi wangu hapa Kelvin Kibet, mimi naitwa Nick Nabangi, kwa niaba ya mgeni wangu hapa Bwana Ali Mohammed Farah, na kutakia jioni njema.
Asante.
West TV, tazama ilivyo.